Kwa management ya bunge ya Jacaranda nashukuru sana sababu mara mingi tumekuwa tunaonwa huko nje kwa muono tofauti. Wengine wenyamaza hapa, wengine wametuchukua kama macomedian ama content creators ama matiktoker. Nashukuru ndugu yangu mkubwa hapa Nuru Okanga, sababu yeye ndiyo kama tuseme ukweli, yeye ndiyo kama mwanzilishi wa kuongea hii maneno tunaongea. Kitambo tulikuwa tunaogopa. Na tena nashukuru Songa Songa kwa kumchukua huyu mtoto. Mimi maisha yangu ya kwanza huko kitambo amenikumbusha vitu mingi kama nimesimama hapa. Mimi mamangu na babangu walikufa siku moja kwa road accident. Nilikuja nikawa chokora madhari hapa. So nasikia uchungu sana chenye huyu mtoto anapitia. Ilikuwa inafika wakati unaenda hata kuomba chakula mahali, unafukuzwa, unalala kwa kibanda. Saa ingine unaona mtu ametema nyama kwa mdomo ati ni ngumu, wewe unaichukua direct unaimeza. Na leo nimesimama sababu ya well wishers wenye walinichukua. Ndio maana huwa ninapenda sana nikisikia, huwa nahuzunika sana nikiona mtoto kama huyu mdogo mwenye ako na future na ako na maisha pia huko mbele akiwa na shida mingi. Kwa mfano saa hii mamake huyu mtoto ni mgonjwa nyumbani Migori. Hiyo mambo na ugonjwa wa mama yake, mimi nitaongea na county government ya Migori one on one, tujue mama yake pia anashughulikiwa aje huko nyumbani, sababu huenda hata mama yake ili amtoe amlete Nairobi alikuwa ameshindwa hata kumlisha. Huenda nyumbani mahali yako sio mahali penye pako na chakula. Sasa mimi ninaomba yeyote mwenye ananisikiza, kukua yatima ni kitu ngumu sana, na kukua yatima sio laana. Kukua yatima ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Tafadhali, kama mnanisikiza kwa sasa, kama wewe ni follower wa bunge ya Jacaranda, kama wewe ni follower wa Kimbikimbi, kama wewe ni follower wa Songa Songa, kama wewe ni follower wa Nuru Okanga, kama una follow Usiku wa Manane, kama una follow Ken na wengine wenye sijataja, tafadhali namba tuko nayo, na tena unaweza kucomment hapo chini kama hautapata namba vizuri. For further explanation upigie Okanga, nipigie, pigia management ya bunge, pigia mtu wa media mwenye amerekodi kitu, atatuelekeza. Kwa sasa nashukuru bunge sababu mimi bunge imenitoa mbali. Nilikuwa, nyinyi mnajua venye nilikuwa, ni ukweli. Bunge imenitoa mbali na sasa hivi wanasomesha watoto watatu, tukiongezea huyu. Tafadhali, tafadhali, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anabariki mkono yenye natoa, na tena Mungu anapenda wenye wanasaidiana. Tusaidie leo, kesho huyu kijana atakuja kuwa daktari, atakutibu. Msaidie leo, kesho yeye atakuwa pilot mwenye atakubeba na ndege. Msaidie leo, kesho awenda akuwe mwanajeshi, akulinde kwa boda zako. Tafadhali, ukitoa Mungu atakubariki na Mungu atakufanya hutawahi kosa kwa maisha yako yote. Asanteni sana.
Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala. Sisi kitu ambayo tunaitisha wananchi, yule mwenye anaweza support huyu kijana. Baba yake alikufa, mama na yeye ako chini na ameshindwa kwenda shule, na kijana amekuja kutuelezea kuwa anataka kusoma. Wale watu ambao huwa wananisupport kutoka kule US, Na nchi zote ambao wale wako nje. Sisi kitu tunawaomba zaidi saa hii, tunaomba msaada wa huyu kijana ili aweze kuenda tu shule. Sisi tunapiganga siasa, lakini ikifika mahali ya masomo sisi hatutaki mchezo. Tunaomba mtu yoyote atapatana na hii clip na anaweza saidia huyu kijana akaenda shule na akasoma bila matatizo, sababu mama yake hajiwezi. Ndio maana huyu mtoto alikuja hapa Nairobi akafikiria ataenda shule, anko yake akamwacha akalala nje. Amekuja hapa kwa bunge kutulilia, anataka usaidizi, na sisi tumekuja pia kulilia wale wengine wenye wanaweza kuwa na uwezo zaidi ya kutuliko sisi, ili waweze kumsaidia aende shule. Kwa hivyo mimi, mnajua namba yangu, yule mwenye anaweza nipigia simu anatafuta huyu kijana anaweza nipata kwa 0707 29 78 14, na hiyo information mimi nitafikisha kwa management ya hii bunge ili huyu kijana aweze kusoma. We need only this young man to go to school, nothing else. We don't want politics, we only need education for this young man. So wale watu tafadhali, wale watu wananipenda sana mimi kama Dennis Wanjala, ninapopiga siasa wanafurahia, wanaenjoy. Leo nimekuja kwenyu kuwaomba usaidizi, sio wangu kama Dennis, lakini wa huyu kijana kuenda shule. Kwa hivyo Mungu awabariki mnapopata hii clip. Asanteni.